Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Na kukaribisha ndugu yangu, tuende pamoja katika vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kile ambacho kilipewa jina kikaitwa la'allahu khair, huenda ni kheri. Imepokewa kwamba kuna mmoja katika mawaziri wa zamani alikuwa kila kitu kinachomtokea yeye husema huenda ni kheri, la'allahu khair. Akiteguka la'allahu khair, akiumia la'allahu khair, akipata jambo la'allahu khair. Yeye msemo wake mkubwa la'allahu khairun, huenda ni kheri. Imepokewa siku moja akawa ametoka na mfalme, wameelekea katika kuinja. Ulipofika wakati wa chakula cha mchana, yule mfalme akamwambia waziri, nataka nikuonyeshe namna gani mimi najua kukata tufaha na nikalikata vizuri na kulishambua vizuri kabisa. Mfalme aliposhika kisu ili kulikata lile tufaha, kile kisu kilimkata kwenye kidole chake, tena kikamkata vibaya sana. Kimemkata kiasi cha kwamba wauona mpaka ule mfupa ndani, kwa namna kilivyomwathiri na kumwingia kisasawa. Yule waziri akamwambia mfalme, la'allahu khairun, hata huku kukatika kwako pia huenda ni kheri. Mfalme akakasirika, akamwambia waziri, wa ayu khairin fi dhalika ayuha al-ahmaq, kuna kheri gani hapo? Mjinga wewe, hakuna kheri yoyote. Mimi nimekatika, damu ya mwaika mpaka waona mfupa, halafu wewe wanaambia kuna kheri. Akaamrisha, mshikeni huyu mtieni jela, kwa sababu hajui kukaa na adabu na mfalme wake. Waziri akashikwa akatiwa jela. Siku ya pili mfalme akaamua, wacha nitoke na majeshi langu, nitoke tena nende nikawinje. Mfalme alipotoka kuelekea kuwinja, ghafla katika hali ya kukifuatilia kile anachotaka kukiwinja, akenda akajipata ameingia peke yake katika mji wa watu ambao hajui ni watu gani, na watu wenyewe wako katika siku ya sherehe ya kutoa qurban, kusacrifice mtu wamtoe kuupelekea miungu yao na imani zao za kishirikina. Yule bwana mfalme ametokeza pale katika hali ya kustaajabu staajabu, jamaa wakamshika wakampeleka kwamba huyu ndio tutakayemtoa kama qurban. Kabla wamchinje, wakamuita ule kiongozi wao katika huo mji. Ule kiongozi alipokuja akamwangalia, mashallah, mtu mnene ana mwili, atakuwa qurbani mzuri, lakini akimwangalia kidole chake akakikuta kimpasuka, bado kina mabendeji. Akawaambia wale maaskari, hadha la yasluhu lilqurban, huyu haswilihi kwamba sisi tumtoe. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu kidole chake kimekatika na sisi tunataka mtu ambaye ni mzima, hana tatizo lolote. Mfalme akaachwa. Hapo ndo akakumbuka yale maneno ya waziri wake akisema la'allahu khair. Aliporudi mfalme, kitu cha kwanza alichokikumbuka ni kumtoa waziri wake. Akamwambia, nimefahamu kwamba ni kweli kila kinachokupata huenda ndani yake kina kheri. Kisha akamuuliza, sasa mimi huku kukutia jela wewe, kheri hapo ni ipi? Ikiwa kila kitu kina kheri, mimi nimekutia jela, kheri ni gani? Waziri akamwambia, huenda lao tungelikuwa pamoja, ningelishikwa mimi nikamalizwa mimi, kwa sababu mimi sina mahali nilipokatika.
Kwa hiyo kule kunitia jela pia imekuwa kwangu mimi ni kheri. Ndugu yangu, hichi ndio kisa chetu cha leo ambacho mazingatio yake yako wazi kabisa. Jambo lolote linalokupata, jambo lolote linalokufikia, basi jua kwamba ndani yake kuna kheri Mwenyezi Mungu ameipanga. Nabii Allah Yusuf alayhi salam alipotiwa kisimani, lau si kwamba ana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, angelikuwa na wasiwasi, mimi nimedhulumika, nimekwisha. Lakini imani yake ilimwambia kuna kheri utaipata, na naam, kheri ile aliipata. Na kila aliyepitia mitihani akavumilia, kheri aliipata. Na ndio hata wanaoachana Mwenyezi Mungu amewaambia, la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, musifanye haraka kuregeshana majumbani, huenda kuna kheri Mungu ataileta. Kwa ajili hiyo, jambo lolote linalokufika muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili jambo ndani yake kuna kheri, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna shari, bali ni kheri tupu. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu watakaopata hizo kheri, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.